Oginga, viongozi wote tulio hapa, chairman wetu wa chama cha ODM Gladys Wanga, Governor James Orengo, Governor ndugu yangu Ochilo Ayacko, ndugu mawaziri, viongozi wote, chairman wetu Ker Odunge Randa na Council of Elders na wananchi wa hapa, hamjambo. Amoso jodhurwa. Jodhurwa untie? Umor. Oil. Asante sana. Bas, mimi kwanza nataka niseme nashukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Migori. Tumekuwa kule chini Muhuru Bay, bado ni Nyatike. Tuko hapa Thimlich Ohinga, sehemu ya historia. Mimi nimesoma kwa vitabu juu ya Thimlich Ohinga. Leo bahati Mungu ameniwezesha, nimefika, nimeona na macho yangu. Nilikuwa naona mawe imepangwa round dunia hiyo, ilikuwa ni kama sinema, lakini leo nimeona macho kwa macho. Mheshimiwa ama Bwana Obonyo ambaye ni chairman wangu wa mambo ya National Museums amenieleza vizuri ya kwamba wako na mpango ya sehemu hii, na Director General wa Museums huyu mama Mary alikuwa na mimi darasa moja, and she's now the one in charge of museums. Between the two of you mumesikia, just sit, mumesikia maombi ya mzee Odunge Randa wakati ametueleza hapo, wanasema we must build a proper cultural center here. Si ndio mzee ulisema? Ilikuwa ni maombi ama ilikuwa ni amri? Eh? So kwa sababu mzee, unajua mzee ako na ruhusa ya kutoa amri kwa sababu ya umri. Unajua unaweza kununua vitu zingine zote, lakini umri, there is nothing you can do about it. So mzee ametuamrisha, na wewe John na mimi, enda tafuta pesa milioni 50 tupatie Obonyo na Mary wakuja watengeneze hiyo cultural center ichorwe vizuri, na sio tu kwa sababu ya kwamba mzee ameuliza na ni kweli, we need a proper cultural center here to make sure that we inscribe what happened here, the history of our communities, because it is because of history that we can approximate the present and plan the future. And therefore, the more we consolidate where we came from, the more we consolidate the history of our communities and our nation, the better we can plan today and the more we can predict the future. And therefore, it is very well in line, Mzee, with the program of government to make sure that every part of Kenya, beginning from the bottom, tukielekea juu, tunatembea pamoja. Hapa Migori, mbali na ile kazi yote ambayo inafanyika hapa, gavana wetu ametueleza wanataka barabara irahisishe usafiri wa biashara, wa kilimo, lakini vile vile ilete watalii wafike hapa Thimlich Ohinga. Tunajenga airport pale terminal na kuexpand runway hapa Migori so that tuweze kurahisisha uchukuzi, wafanyabiashara watembee, bidhaa zetu zisonge, lakini vile vile watalii watumie na wafike hapa Thimlich Ohinga na ile kazi zingine zote ambazo zinaendelea katika sehemu hii. Therefore, I am very proud to be part of this event this afternoon. We are very proud of what is going on here and we will support. Tutafanya ushirikiano, county government ya Migori, national government, sisi wote tutaungana kwa minajili ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Tuko na mambo mawili ya muhimu ambayo pengine ningetaja nikiwa hapa.
Tumepita hapa nyuma sehemu kubwa sana hapa Nyatike ya kuzalisha mchele ama mpunga, si ni kweli? Hiyo sehemu imports that we import into Kenya is rice. Yet we can grow that rice in Kenya and here in Migori. Si tunaelewana? So hiyo hii mto yetu hii, mnaita nini hii mto? Kuja. Yeah. So this Kuja irrigation scheme is among the schemes that we must expand so that we can grow more rice and import less or even stop importation. Tumeelewana? I did with the governor. Na governor akaniambia nitafute an investor mwenye anaweza kuja kuweka rice mill hapa na support wakulima katika rice farming. Tayari we have found an investor. He's going to invest 1.2 billion shillings in a rice mill and related infrastructure here. Januari, huyu governor tayari, nataka nimshukuru governor, county government ya Migori wametoa shamba 50 acres and the investor is ready. We have already signed all the documents so that we can better serve the farmers here in Migori and elsewhere in Kenya, produce what we are importing and keep our dollars in Kenya and keep value and revenue to our farmers. Tumeelewana hivyo? Vile vile nyinyi mnajua we have sorted out the challenges. Nimeona hapa wakulima wengi pia ni wakulima wa miwa. We have sorted out ile matatizo ilikuwa huko kwa mambo ya miwa. Sasa hiyo sekta yote tumenyorosha, tumefukuza brokers, tumefukuza wale macartels. Sasa wale wajuaji wote tumewaambia watoke. Sasa hiyo barabara iko sawa sawa, na ile ingine yote tutashirikiana pamoja. So congratulations, I am really proud to be here today as we celebrate the culture of the Luo community as a Kenyan community, and we are all one people. Nataka niwashukuru sana kama viongozi wa ODM kwa sababu moja wenu, shirika wenu, nyinyi mmenisaidia kusukuma gurudumu la taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukienda mbele we will make sure that we are fair, we are even, we are united. Kwa hivyo asanteni sana. I wish you good luck as you manage. Vile nimesema, it is important to us as a nation to have serious national parties that can be the infrastructure, that can be the institutions that will underwrite the democracy of our nation. Kwa hivyo tutaendelea namna hiyo. Bwana party leader, you have our prayers as you lead this great party. Huyu Wanga anaturingia kila siku, oh, the largest party in East and Central Africa. And south of the Sahara and north of Limpopo. Tutakuja kufanya hiyo mtihani siku ingine. Hii ni ukweli ama iko ama imeongezwa chumvi? So lakini hata na hivyo we are very proud to be part of this community and to be part of this development. Colleagues in the national government, three actually, three ministers here. Waziri, si umesikia sasa maneno ya hapa? Pangana na watu yako ya museums. Huyu muungwana atatoa pesa, huyu ataleta stima, wewe ukuje ujenge, mambo isonge mbele. Bas, asanteni sana. Nyasaye akwedhu. Mungu awabariki jameni. Thank you. Na asante sana kwa kunipatia hii mavazi ya, lakini sasa mimi naweza kufanya mtihani ya keri ama bado sijafika? Bado eh?
Shukran za dhati kwa.